Feisal Simba waliweka oko kwenye tairi yenye pancha. Oko tairi yenye pancha, wakashindwa kumudu gharama zake. Kuweka oko tairi yenye pancha maana yake unapambana na jambo usiloliweza. Tatizo lingine wewe unapambana na kitu kingine. Tulisema mkataba wa Feisal kwa kuuzwa hapa nchini una gharama kubwa zaidi ya milioni $1 uwe umelipa, ili angalau mgawanyo wa faida kati ya makubaliano ya Yanga na Azam na mchezaji mwenyewe yawe yamefikiwa katika kiwango kizuri. Lakini pia nguvu ya Simba kuwekeza fedha katika usajili wa gharama kubwa ndio tatizo ambalo tumeliona wako nalo msimu huu. Hakuna mahala ambako wanaweza kuvuka usajili wa zaidi ya milioni 600 kwa mchezaji. Ukiangalia Kibu msimu uliopita milioni 300, Mpanzu unazungumza kama milioni 300 na kitu. Lakini unapofika usajili wa gharama kubwa yamekuwa ni maeneo ambayo wanaburuza miguu. Sasa unaweza ukaona kwamba ugumu ulikuwa kuweka oko kwenye tairi ile pancha. Thamani na gharama za Feisal wao ndio zimewapa ugumu, ndio wameshindwa kumpata. Na ndio maana unaweza kaona Simba walijiandaa bila Feisal mapema kabisa. Achana na Feisal amerudi kuna Bajaber, wameenda huku kwa sajili hawa wakina Bajaber, ndio nafasi ya Feisal hiyo anaocheza. Tafuta Bajaber, tafuta watu wengine. Kwa nini walishagundua gharama zake ziko juu na hawezi kumudu? Bahati mbaya ni kwamba wanajaribu haraka sana kutoa taarifa nyeti kama zimefanikiwa, kitu ambacho wakati mwingine kinatengeneza pressure na hasira ya mashabiki. Unajua shabiki ukimwaminisha mnampata mchezaji wa kariba fulani kwa mbwembwe, maelezo mengi na nini na nini, wakati mwingine inaleta taharuki. Na hili ndio limekuwa ni tatizo kiasi fulani Simba, hata mashabiki wao wanaona kama wanasumbuliwa, lakini sio wanasumbuliwa, ni namna ambavyo management yao inataka kuonesha mambo makubwa wakati wako kwenye wastani wa kuyafanya. Lakini kama ingekuwa tu ina utulivu ingesaidia. Mfano unakumbuka yale ya wakati ule ya kina Manzoki, Caesar na vitu kama hivyo. Na ile Feisal lilichukua kwa ukubwa, linanadiwa, influencers, mashabiki, wachambuzi, sisi mpaka tunaangalia ataenda kucheza wapi, itakuwaje, nguvu kubwa. Lakini nguvu ile ingekuwa inaenda sambamba na nguvu ya kifedha. Ndio maana nikasema imewekwa oko kwenye tairi yenye pancha, na matokeo yake mchezaji amekuwa hapatikani, inaanza manunguniko kwa management. Haina maana kwamba wachezaji waliosajili Simba hawezi kuwa na ubora huo, ila sasa nguvu walikuwa wameitumia kuona watampata mchezaji imeambukiza kinyongo kwa mashabiki. Simba kumkosa Feisal wameambukiza kinyongo kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanaona sasa inakuwaje, hata wachezaji wengine kina Barakote inakuwaje. Lakini mimi nasema wala hilo lisiwakatishe tamaa, wa focus kwenye timu inayotengenezwa. Lakini pia ingekuwa ni kipindi kizuri cha kutoa taarifa ya timu. Bahati mbaya wao katika mfumo wa taarifa wanapenda sana kuzungumza mambo yanayohusu wapinzani wao. Wanakubali sana kuingia kwenye mitego ya dhihaka za mtandao, kitu ambacho wakati mwingine ndio kinaondolea utulivu mashabiki. Kwa mfano sasa hivi wanataka kujiona kama timu hawana kabisa, lakini sio kwamba timu hawana, inabidi wa focus kujua taarifa za timu yao, wachezaji waliosajili timu yao, uwezo wao, nini kinaendelea. Na hata afisa habari wao hawezi kujikita kuyazungumza hayo. Anazungumza mambo ya timu nyingine, matokeo yake sasa timu yake hata kama ina mambo mazuri hamwezi kujua, changamoto hamwezi kujua, fasili yake palikuwa panahitajika sasa hivi watumie nguvu nzuri kuzungumzia mazuri ya timu yao na bora walikuwa kwenye timu yao kuliko kupagawa, kwa sababu sasa hivi ya Feisal imewapagawisha tena. Nguvu iliyotumika kutaja na watu wakajua ndio usajili utakaovunja rekodi. Lakini hapa Feisal anaweza kafanya, tumuulize maswali Jayrutty.
Kwa nini Jayrutty?
Jayrutty alituahidi na alisema kwamba mwanzo wa msimu uwekezaji utakaofanyika, mchezaji kipenzi cha mashabiki. Nadhani ukiuliza kila shabiki wa Simba kipenzi chake alikuwa nani, kwamba Feisal Salum Feitoto. Ile sajiliwa kwenye timu yao. Kabaki Azam, mkataba mkubwa zaidi dola 800, ndio mchezaji ghali mzawa, lipa zaidi ya milioni 50 kwenye timu. Sasa ukiangalia mazingira ya Feisal na hiki kinachoonekana na kwa Simba wenyewe inaweza kaanza kufikirisha mpaka mkataba wa Jayrutty ukoje. Vipi tena? Mbona hatuoni? Na msimu ndio ushaanza hivyo. Timu inasajili watu wanakwenda pre-season, vipi wewe? Hao wachezaji wanakusajiliwa wapi? Na sasa hivi unaona kila wachezaji wa chani wanaowaka chani ndio wanahusishwa nao. Sasa sio watasajili wachezaji wote, lakini hatujui. Lakini kweli ulivyo, kuna mahala ambako Simba wanateleza kufanya maamuzi. Na kuna namna wanavyoficha kufanya maamuzi ndio inawapa wakati mgumu. Na hii hali pia ndio inafanya mashabiki wanakuwa wanakata tamaa. Na sio kata tamaa, viongozi wasiwajengee mashabiki kuwapa taarifa zisizo sahihi, ndio wanaita propaganda. Taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Tatizo la Simba ni taarifa zisizo sahihi wanazitafutia usahihi. Matokeo yake wanatengeneza pressure kubwa dhidi ya wao wenyewe. Yaani wao wenyewe ndio wanajitengenezea pressure. Wanatafuta taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Lakini club ilikofika ijikite kutafuta mambo ambayo yatafanya mashabiki waelewe. Kubeba ukubwa ambao haupo, matokeo yasipotokea ndio mnalaumiana. Ndio maana wanakuwa wanagawana Mangungu, sio nani nani. Lakini kwa hiki ambacho kinafanyika wabadilike, wakati huu sio kutafuta taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Hiyo ndio eneo ambalo Simba wanachelewa.
Kwa upande wa Jayrutty umemzungumzia kwa uchache, mpaka sasa hivi taarifa haijatoka kutoka kwa Jayrutty kwamba kwa ile ahadi ambayo aliahidi atasajili mchezaji mmoja ambao ni kipenzi cha mashabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi. Ni kama swala limefeli, maana wako pre-season sasa hivi.
Ni mapema, lakini ni muda wa kusema. Jayrutty mpaka sasa kuna ukimya mkubwa sana Simba kwenye baadhi ya ahadi zake, ikiwemo ya kupata mchezaji, na tunaona dirisha anakaribia kwenda kufungwa. Dirisha liko katikati, ligi inaanza mwezi ujao. Sasa miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni hao wakubwa ambao wanavutia watu wengi, lakini Simba kuna namna wanatengeneza matatizo wao wenyewe, sio wawazi sana kwenye mikataba yao. Inaelezwa hata mkataba mkubwa aliofanya juzi na moja ya kampuni kubwa ya kubeti, figa iliyotajwa sio yenyewe.
Bilioni 20.
Wanasema mikataba inayofanyika figa zinazotajwa ukija kwenye uhalisia sio zenyewe. Ukiambiwa installment ya malipo inayokwenda upati hiyo hela inayotajwa. Sasa kama haya yanayosemekana ndio kweli, maana yake unadanganya usichokuwa nacho. Tafsiri yake wakati wa kutaka matokeo ndio unakuwa una ambacho umedanganya. Sasa nini tunataka kusema? Tunataka kusema ni kwamba wanahitajika kuwa weledi sana. Nilikuwa nasema juzi, mkataba wa Yanga na SportPesa ni wa kuondoa upofu kwa vilabu. SportPesa kwa Yanga waliwekeza mpaka kwenye utawala. Wale ndio walifanya wakina Harris wakasoma La Liga Santander.
SportPesa.
Oh, jamani Yanga wanaenda kusoma La Liga. Ni SportPesa kwa mkataba wao. Kwa sababu wakati ule wao wanaifadhili Sevilla ili kuja hapa. Mkataba wao unahusiana na performance, weledi kwenye club, maslahi kwenye club. Kwa hata uwezo tunaona Yanga stable ni nguvu ya SportPesa, wana nguvu pale. Lakini angalia hii miaka 8 ya SportPesa na Young Africans. Simba wamepata main sponsor wangapi? Zaidi ya 4. Kwa wakati mwingine kuwa na financial stabilization, kuwa na uimara wa kifedha ni pamoja na kuwa na mipango ya kudumu mizuri ambayo unaweza ukapata nafasi kuichuja na kujua nini nimekwama na nini natakiwa kufanya. Hayo ndio maeneo ambayo lazima wanapata practical solutions. Sasa Simba mikataba yao, matokeo tu na mwenendo wa mikataba yao inakutia wasiwasi. Huwezi kuwa na main sponsor 4 ndani ya miaka 8. Maana yake mafanikio yanakuwa madogo. Timu zozote duniani main sponsor kwa kae mweke malengo madogo, makubwa na ya kati. Sasa wao wanakwenda kama kombora la masafa mafupi. Matokeo yake mnajipa wakati mgumu. Mipango ya uwekezaji wa Simba ni kombora la masafa mafupi. Tulikuwa na Betway, sikaja nani sasa hivi? Alikuwa yule Mbeti, si nani? Kwa sasa hata mikubaliano unakuta Yesha kaja mwingine. Nini? Wanakwenda kwa kombora la masafa. Na kuna wakati mwingine inatia shaka. Ni ukweli mambo yanafanyika hivyo? Mashabiki wanazipenda sana hizi timu. Wanakosa tu muda wa kuhoji mambo ya msingi. Wasipambane kwa kuonesha nao wanapambana. Pambana kwa mikakati yako upate matokeo unayoyapenda. Matokeo ndio yatadhihirisha mikakati yako ikoje. Kwa bahati mbaya, hayo ndio maeneo ambayo kwenye mpira wetu watu hawaoji. Mpira wetu wanaangalia ushabiki tu. Leo wale Yanga Africa tunawasifia, eti kwa sababu wanapata matokeo, wamejipanga vizuri kuyatafuta matokeo. Simba hawatopata matokeo bila kujipanga vizuri. Leo tatizo likitokea Mangungu atasema na wanachama. Sasa timu ikishakuwa hivyo, maana hamna umoja. Ukikosa umoja huwezi kupata mshikamano. Ukikosa mshikamano huwezi kupata maelewano. Ukikosa maelewano huwezi kupata mafanikio. Ndio maana wanaburuzwa. Na ukiwaambia unaonekana wewe tete, wewe wapendi chawa. Chawa kwenye matatizo ya timu hii bingwa wa ligi mara 4. Si walikuwa bingwa mara 4 wale Simba Sports Club. Anguko lao wanalijua ila hawajakulishughulikia. Anguko la Simba ni weledi wa mahitaji ya sasa. Anguko la Simba ni kuendelea kutukuza watu baada ya kutukuza mipango yao na mikakati. Mikakati ndio inaweza kupa maendeleo kuliko watu. Binadamu wanabadilika. Hawa matajiri ni binadamu Na mambo yanakwisha kwa namna mbili tu.
Kabisa.
Mtu akatae au kifo. Lakini mipango itakuwepo kwa sababu watu watairithi na wataisimamia na mikakati. Ukiwa na mipango mizuri, hata wewe na familia yako, hata ufariki leo tutalia, ni msiba, mwenzetu tunakupenda, lakini mikakati itaendeleza mambo.
Ndio.
Sasa hiki kitu ambacho nakiona Simba ndio hakuna. Sababu hawa kila kiongozi wao wanamuona mbaya. Hata aliyekuwepo wakati wa mafanikio nyuma hawamtaki. Aliyekuwepo sasa hamtaki. Lakini kwa sababu tajiri wanamuona ana hela, wanajua tajiri hata awe na mabilioni ya shilingi bila mikakati aondoke. Sasa tajiri yupo, mbona wanasajili wachezaji wa bei rahisi? Utashindana na watu wanasajili mchezaji wa bilioni moja, bilioni moja. Sababu Yanga sasa hivi wana wachezaji zaidi ya bilioni 1, wachezaji kama 4 hivi. Wana thamani zaidi ya bilioni 1. Pacome, Ekue, bilioni zile. Kabara wale, Kuma. Unaona hizo bilioni?
Kabisa.
Walid Clement unaona anampigia kelele sasa.
Ndio maana wale wana kiburi kuuza mchezaji dola 600, dola 600,000 hawataki. Kwa sababu wanaona tuna wachezaji wa gharama hiyo. Fasili yake ni kwamba sasa Simba nani mchezaji wa dola 600,000 bana? Mpanzu dola 150,000 dunia inajua. Tumempa dola 150,000, dola 150,000. Sasa ndio maeneo ambayo tunasema wanapozidiwa Simba wanazidiwa na Yanga kwenye uwekezaji. Wala sio maeneo mengine. Uwekezaji kwenye idara ya ufundi, uwekezaji kwenye utawala, uwekezaji kwenye biashara.
Vipi kocha Zuberi, Young Africans naona kama wanadai hivi kwamba kipaji cha Clement Mzize kimeibuliwa na wao. Hii imekaa vipi?
Yanga wana mchango kwenye makuzi na ukomavu wa Mzize, kwa sababu mchezaji anapita nyakati tatu ambazo watu wa mpira tunajua. Sasa ukiona mtu hawezi kuzungumzia nyakati, sio mtu wa mpira. Sasa kuna mwanzo wa awali tunaita active start. Duniani watu walioendelea wanaanzia miaka 4 mpaka miaka 13. Hapa unamjenga mtoto kwenye mambo ya msingi ya mpira, kupenda mpira, ufundi kwenye mpira, maanake ufundi kuzungumzia pasi, kushuti, kufenti, kupiga chenga, kupokea mpira, namna ya kucheza na wenzake kwa ukaribu sana. Lakini hatua ya pili inaitwa train to compete. Hii inaanzia miaka 13 kwenda mpaka chini ya miaka 17. Ndio nasikia wale under 17. Hapa sasa mchezaji ndo anaanza kujazwa mbinu, physique, mental ile kwamba football inataka nini, tunasema game intelligence ndio unamjaza maeneo haya. Lakini ukitoka hapo unakwenda train to win, ni under 20. Mzize kapelekwa Young Africans under 20 na akacheza under 20. Tafsiri yake mchango wa Young Africans Mzize ni kwenye makuzi yake ya train to win akiwa chini ya miaka 20. Sasa kama kuna kumlea mtoto akiwa anatambaa, akiwa anatembea, akiwa anakimbia, yote ni malezi. Ila wewe umempokea eneo gani? Young Africans wamempokea Mzize train to win. Ni wachezaji wangapi walienda under 20 Young Africans na wameishia mitaani? Nafikiri tunawajua watakuwa ni wengi tu. Lakini yeye kafanikiwa. Kwa hiyo mchango wa Young Africans kwa Mzize ni train to win. Ule umri sasa wa kuwa mkomavu kimashindano. Ndio kaka Young Africans wamemkomaza mpaka tunavyomuona. Kwa mtu akikwambia ni mchezaji gani labda ambaye kaenda Yanga kacheza kakua tunamjua, kaanzia Yanga katengenezwa Yanga, atakuwa hajui mifumo ya kutengeneza wachezaji. Wachezaji kuna active start ni kutengeneza mchezaji. Kuna train to win, train to compete ni kutengeneza mchezaji wakati kumwandaa kimashindano, na kuna kumwandaa kushindana nako ni kumtengeneza mchezaji. Ndio maana utakuta mchezaji huyu unaambiwa alianzia akademi ya Barcelona akaenda Real Madrid wakina Samuel Eto'o. Active start alikuwa Barcelona, train to win akaenda Real, train to compete akarudi tena Barcelona. Huyu mchezaji Jamal Musiala alianzia Chelsea, active start, train to compete akaenda Bayern, kaibukia huko. Sasa kwa sababu stages za football tunajua makocha hapa makocha ndio wanaelewa wanasema nini. Lakini mtu mwingine hawezi hata kwambia Yanga tangu lini imeandaa mchezaji, hujui. Kuna stages. Sasa kumchukua mtu aliyesoma shule ya msingi ukamlea, na aliyesoma sekondari ukamlea, na aliyesoma chuo kikuu, yote ni malezi. Ile ndio ujue huyu alilea wapi. Young Africans kwa Mzize ni train to win. Wamemchukua akiwa under 20. Sasa kwa nini wamefanikiwa? Kapata mafanikio akiwa Young Africans. Ndio maana yake wamemlea akiwa nafasi hiyo. Huku chini anaweza kuwa na wakocha wake wengine huko. Sio kama na wao hawana mchango. Simba mpaka leo wanachukua solidarity fee ya Samatta. Simba wamekaa na Samatta muda gani? Ni akiwa under 20 wako naye, lakini akicheza timu ya wakubwa. Kwa hiyo miongoni mwa timu yake kubwa ni hiyo. Sasa kwa nini tunataka kusema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu usiingie upotoshaji sasa. Kwamba huyu mchezaji Yanga wamemlea saa ngapi? Walikuwa naye 20 to win under 20. Na akakuwa pale kapata mafanikio pale. Ndio akasema tukitafuta bachi ya Mzize under 20 wako wapi? Kuna wengine hawezi kufanikiwa. Ni kama shule darasani tu. Mko 20 wanaofaulu kufanikiwa wanakuwa watatu wanne. Ndio utawaona wanaingia kwenye mifumo. Wengine wanapata mafanikio. Naweza tukitafuta darasa lako uliosoma waliofanikiwa zaidi kutoka wawili watatu. Kwa sasa wakifanikiwa huwezi kusema ile shule haikumsaidia. Kwa hiyo nini nataka kusema kwamba ilikuwa kuna mchango wake. Young Africans wa train to compete. Akiwa under 20 ndio yuko hapo. Sasa isikanganywe kwamba mchezaji ana mchango gani kwenye maeneo mengine. Ni vitu ambavyo viko katika process ya mpira.
Kwenye kuanzia kwenye talent development na talent rising. Unajua kuna kuibua vipaji na kuviendeleza. Kwa hiyo Young Africans walikuwa na nafasi ya kumuendeleza vipaji vile. Wako waliomuibua Mzize. Sasa watu wasichanganye talent development and talent rising. Young Africans walikuwa na mchango kwenye muendelezo wa kipaji cha Mzize. Lakini wapo waliomuibua Mzize huko. Watakuwepo walimu wake huko Iringa huko. Tanangozi huko watakuwepo walimu wake wa Tanangozi, Gangilonga watakuwepo kule Iringa. Kwa hivyo lazima itofautishwe hiyo hali. Na iko hivyo, iko hivyo.
Kocha Zuberi Mkalaboko, tuachane na hayo masuala ya uwekezaji. Tuangalie pre-season ya wekundu wa Msimbazi kule Misri. Tunaona mechi yao ya kirafiki wamecheza na wachezaji kadhaa wamefanikiwa kufunga na kupata ushindi wa goli 2, akiwepo Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber. Unawatazamaje hao wachezaji?
Mohamed ni mchezaji ambaye atawashangaza wengi. Bajaber atatushangaza wengi. Muonekano na uwezo wake ni vitu viwili tofauti. Mchezaji mzuri, fundi, ana kasi, mbunifu, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo yote kwa utulivu. Lakini pia ni mchezaji tunamtazamia ukomavu, kwa sababu kwa umri wake bado ni mchezaji ambaye tunamtazamia ukomavu zaidi. Mchezaji mzuri, ubora wake nataka niuone huo umejijenga kwa faida ya timu. Hilo ndio eneo pekee ambalo nasubiri kwa Mohamed Bajaber. Ubora wake umejijenga kwa faida ya timu. Na kitu ambacho hakinitii shaka pengine ninachodhani nitakiona wakati ujao. Moja kitu ambacho nimekiona kwa Mohamed Bajaber na kocha Fadlu Davids ni mahitaji ya kumeza mbinu. Mohamed Bajaber anameza mbinu za Fadlu. Ni mchezaji anayecheza kwenye nafasi vizuri, ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji mbunifu, ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu kwenye mahitaji ambako yeye uwezo wake unaweza kuwa na msaada. Sasa kocha Fadlu Davids, Mohamed Bajaber anameza mbinu zake, wanasema tactical consideration. Anaingia kwenye kumezwa na mbinu za Fadlu, kitu ambacho kinaweza kikamsaidia sambamba na Jonathan Sowah, kitu ambacho pia kinaweza kaifanya timu kuwa bora. Kubwa ni kuwa na muendelezo wa kuifanya timu kuwa imara. Unajua wakati mwingine kusajili wachezaji wazuri sio kutengeneza timu nzuri. Timu nzuri wakati mwingine sio wachezaji wazuri. Timu nzuri wakati mwingine ni utulivu wa kwa wachezaji kucheza kama timu. Ziko timu unatoa mchezaji wa kawaida unampeleka sehemu nyingine, ai mbona kwa wachezaji timu ndogo? Hapana. Wakati mwingine mchezaji kuwa bora ni kuweza kucheza kwa faida ya timu. Kwa hivyo Mohamed Bajaber na Jonathan Sowah ni miongoni mwa sajili nzuri Simba ambazo pia nufaisha timu. Tutasema vizuri tu ndani ya mwisho wa msimu. Ni rahisi sana kuwahi kuwabeza. Mimi nasema
Kocha, ukitizama Simba binafsi kwa wachezaji ambao wamebakia, unaweza ukasema ilikuwa ina playmaker ama playmaker ni kwa hawa ambao wamesajiliwa ndipo tupate mchezaji ambaye ataweza kuibeba timu kwenye mazingira magumu?
Simba alikuwa na playmaker, alikuwa Jean Chalaua, lakini sasa hivi naona kuna ongezeko la wachezaji wengine ambako tunachopenda uwiano wa viwango hauko mbali. Nilikuwa nasema unamwangalia Jonathan Sowah, nyuma una Ateba, una Mukwala, tayari unatengeneza balance squad ambako hata utomuona Ateba, ukimuona Mukwala, ukimwona Ateba kwa kiwango hicho anaweza kafanya kitu kwa kiasi fulani. Kitu ambacho ndio Simba likikosa. Alikuwa akimkosa Mukwala na Ateba hamna kitu. Wasipokuwa haiwezekani wao wote wakawa na siku mbaya kazini. Sowah ndio mtambo pale. Bahati kapata nafasi, maana hata ile Sowah kumpumzisha ile dakika za mwisho apumzike kama mtambo, mtu anaingia angalau anakuwa na hamu, ni nzuri kwa sababu unapata balance. Nilichokiona safari kwa timu yao, wametengeneza timu ya kimkakati Simba. Wanatengeneza timu ya kimkakati ili angalau usipoteze uwezo. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya wachezaji wao wengi wamekosa game time walikotoka. Sasa kupata kwao game time na kama wataadapt haraka, tafsiri yake watapata timu hiyo ambayo itakwenda na tactical consideration ambayo itamsaidia Mwalimu Fadlu kwenda na mahitaji ya mbinu yake, na zaidi wamepata wachezaji wazoefu. Hilo ndio eneo ambalo linatazamia kwa wepesi.
Sawa. Tumalizie tu na swala la Clement Mzize, lilikuwa la vuta ni kuvute za pande ya meneja wake pamoja na Young Africans, lakini wewe umelitazama kwa figa gani kiujumla?
Clement na Yanga, Yasmin alisimama kama mpiga debe. Clement na Yanga, Jasmine amekuwa mpiga debe. Ndio shida inapoanzia hapo. Yanga wana mkataba na Clement, Clement ana mkataba na Yanga. Jasmine ni mwakilishi wa Clement. Wanachotakiwa kujua, wanatakiwa kukaa mezani kupigania maslahi yao yenye tija kwa kila upande, sio kulaumu maslahi ambayo upande mmoja hutaki kuridhika, wengine waonekane yako sawa. Ziko ofa tatu ninazozifahamu mimi. Ofa ya kwanza ilikuwa kutoka Al Masry ya dola 600,000 ambayo ilikuwa ina faida sana kwa mchezaji, haikuwa na thamani kubwa kwa club. Club ikaiacha, lakini kulikuwa na ofa zingine ambazo walikuwa wanafanya mawasiliano zinakuja. Ikaja ofa ya dola 900,000 Japo pia ilikuwa na maslahi kwa club, pengine ilikuwa inabana maslahi kwa mchezaji. Lakini kuna ofa imekuja ya dola milioni 1 na ushe ambayo ina maslahi ya pande zote tatu. Sasa shida kubwa ya Jasmine ni kutaka kufanya kazi ambayo sio sehemu ya kazi yake. Yaani kuwa sasa yeye anasimama kama wakala, sio meneja wa mchezaji tena. Kulinda maslahi ya mchezaji ni pamoja na kukaa na klabu ambayo nao pia anataka maslahi kupitia mchezaji. Kulinda maslahi ya mchezaji sio kufanya klabu ambayo ina mkataba na mchezaji isipate chochote bali tu mchezaji aende anakotaka. Na tujifiche kwenye kichaka, mchezaji anataka kwenda kucheza nje. Kucheza nje haijawahi kuwa tatizo. Hata Joseph Kaniki alishawahi kucheza nje. Dani Mrwanda alicheza nje. Alicheza katika mazingira gani?
Ndio.
Alicheza katika vitu gani? Mpira ni biashara. Mpira ni uchumi. Mpira ni maisha ya watu. Sasa klabu kama Young Africans kumuuza klabu timu zote kwa dola 600,000. Nimekwambia ikuwe na thamani ya dola 600,000. Maana yake ilikuwa ni kuchapusha biashara ya haraka, yani kuifanyia biashara iende mpesi katika mazingira ambayo faida bado kubwa. Kwa mfano angalia, wamepose dola 900,000, imekuja dola milioni 1. Mzize ni mchezaji wa daraja la Afrika. Yanga ni klabu iliyotengeneza brand na inajiuza. Kwa hivyo kumfuata mchezaji pale iko hivyo. Bahati mbaya sana, watu wanapokuwa wametengeneza marketing target, watu wanadhani wana roho mbaya. Biashara na maslahi hayana huruma. Maslahi hayana huruma. Maslahi yanataka malengo. Bahati mbaya ili la Mzize limetaka kuchukuliwa, wao wana roho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu moja. Jasmine anapenda sana kutafuta huruma ya umma. Kuanzia issue ya Faisal. Anapenda kulaumu. Sasa muda wote mnaolaumu wa Yanga. Yanga walimuuza Mayele. Unaona pozi ya Yanga na Mayele. Walipata pesa zaidi ya bilioni 1. Zilikuja ofa tele hapa kuhusiana na Aziz Ki. Wameuza. Kwa sababu Yanga sasa hivi ukiwafuatilia, Yanga ni duka la jumla na rejareja.
Duka la jumla na rejareja.
Yanga Africans ni duka la jumla na rejareja. Mwakani inshallah wanaweza kuuza wachezaji zaidi ya watatu. Hao unaona wamesajili juzi
Hao waliosajiliwa
kwa bei mbaya, kwa sababu wameshaanza kufanya serious football project. Wanafanya player arbitrage. Wanachuza wachezaji. Anaondoka Aziz, anaondoka Mzize kwa bei zilizopo, maana yake wameingiza zaidi ya bilioni 3 kwa mauzo ya wachezaji. Timu gani imeingiza bilioni 3 kwa mauzo ya wachezaji? Na unapataje bilioni 3 kama huwezi kuwa na mtulivu kwenye biashara yako na kuipangilia vizuri?
Ni ngumu.
Sasa timu zetu huwa hazifanyi biashara ya wachezaji. Kwa mchezaji akitakiwa nje inaonekana kama anakokwenda peponi. Kule nje kuna working permit, kuna ICT, kuna kodi za watu. Unaweza kujua hapa dola unaenda kulipa dola 30,000, ukienda huko, ukifika huko ukigawanya umechukua dola 12,000 hapo. Sasa na mshahara unaolipa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kuna makato nje ya nchi, maisha yako tofauti. Na ndio maana vilabu vinataka wachezaji waende katika thamani ambayo inakubalika. Sasa kumuuza mchezaji kama maandazi, unajua Mzize anataka kuuzwa kama nyanya mbovu. Zisije zikatuozea ndani. Sasa huwezi kumuuza mchezaji kama nyanya mbovu. Kauli na mipango ya Jasmine ilikuwa kama Mzize auzwe kama nyanya mbovu. Maslahi ya mchezaji sio kwako wewe tu wakala na wewe nani meneja, angalia na klabu ambayo ina mkataba nayo. Wewe unafahamu maklabu makubwa duniani yana post. Juzi Florian Wirtz kauzwa Liverpool, Victor Gyökeres kauzwa kwa gharama kubwa kwa sababu ya kutengeneza offer pressure. Sasa kwa nini imetokea hivi? Imetokea hivi kwa sababu kuna upande unataka kutafuta haki kwa huruma, na hii inatupa wasiwasi wa uwezo wa wasimamizi wa wachezaji wetu. Hawajui thamani ya wachezaji. Wakala meneja wa Mzize hajui thamani ya Mzize. Ndio maana tunamuuliza haya, ofa kutoa ofa dola milioni 1 kaionaje? Na kuna watu walikuwa wanaanza kutetea mwanzo hapa. Unafiki, unafiki wetu. Dola 600,000, auzwe, mtoto wa watu anaona anabaniwa. Nenda wewe kauzwe dola 600,000, mbona hajakutaka? Watu wanaangalia pesa na thamani. Soko, thamani. Na kukithaminisha kitu, branding. Unacheza timu ambayo imetoa mfungaji bora wa shirikisho misimu miwili nyuma. Imetoa mchezaji ambaye kacheza kuchukua kombe la Afrika juzi, Mayele. Timu ambayo imecheza robo finali na finali mwaka juzi. Usikuza mchezaji dola 600,000. Dola 600,000 vilabu vyetu vinamiliki wachezaji sasa hivi. Simba, Yanga, Azam wana wachezaji bei dola 600,000. Kwa hiyo sio pesa ambayo Azam hawezi kulipa na Gharib Said Mohamed GSM, yaani Yanga wanaweza kulipa. Ndio maana wanajaribu kuangalia thamani ya Mzize. Sasa tunasikia oh, akiangalia akiuma itakuwaje maisha yake? Hata asipoondoka thamani yake kwenye klabu itapanda. Kwa sababu ni mtu ambaye ana thamani kubwa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwenye vilabu tuangalie, sio tuwe tunatazama jambo kwa upande mmoja. Hii ni klabu nayo inataka maslahi, imewekeza. Tena yule Young Africans kwa Mzize wanataka wafuate hata kitu kinaitwa Kinaitwa solidarity fee. Wamekaa naye muda mrefu, wamemfunza wale, atakuwa kuondoka mchezaji kinda yule auzu kama mzee. Ndio hicho ambacho kimeleta utata kwenye ofa ya Mzize.
Ukitizama kocha Zuberi kwenye hili la Clement Mzize, tukiibua na mengine, labda bado tuna changamoto kwenye swala la uwekezaji katika soka hasa katika biashara ya mpira.
Changamoto yetu ipo kwenye maeneo muhimu. Kwanza weledi na kujua thamani za wachezaji, lakini pili kujua biashara ya mahusiano ya wachezaji. Ndio maana mtu mmoja nimemsikia tu labda Yanga wanaogopa hata kumuuza Mzize, tutakuja kukutana sisi na Etoile du Tunisia, kama mna akili mbovu kweli. Kwa mchezaji akiuza yeye hawezi, wakimuuza hawezi kusajili tena. Sio watasajili, hapana. Tuna ugeni wa biashara za wachezaji na huwa hatuzijui na wengi hawajui. Ndio maana hiyo ofa akaona kama Yanga wanasumbuka sana kwa sasa Mayele kaondoka kwa bei gani? Wanasumbuka kusimamia maslahi. Shida ya Yanga wanataka maslahi kwenye mauzo yao. Yanga wanataka maslahi kwenye mauzo ya mchezaji. Kwa hiyo hawezi kumuuza kama dagaa waliooza. Yanga kwa Mzize wanataka maslahi. Sio bora aliende. Anayetaka bora aliende, mtakiwa nje nchi nenda, nje nchi nenda. Kuna makodi huko. Nafikiri sana kwetu hapa. Unapita mtaa wa pili unapewa dagaa ule bure. Bwana njoo njoo baba tukae. Huko watu wamebadilika, wana maisha yao. Gharama maisha kwenda. Watu kaambia dola 30,000 ngoja niende. Unafikiri sana hela kwetu hapa. Maisha yao yako juu. Kwa lazima ukaangalie thamani ya kodi zao ziko juu. Unaenda kama expert. Kwa hiyo watu wanaangalia mambo mengi, lakini maisha ya mchezaji kesho na kesho kutwa. Mazingira pia ya kufanyia kazi. Sasa kulazimisha tu aende, anatakiwa aende. Mpeleke mtoto wako. Hajatakiwa. Peleke mtoto wako kama anatakiwa. Mimi nadhani wajue kwamba hivi vilabu vimewekeza. Unajua kumwekezea mchezaji karibu ya Mzize ni saa 10,000, miaka 10 na saa 10,000. Very costful. Sasa unafanya iko very costful. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vione na watu wafanye kazi.
Shukrani sana kocha Zuberi.
Asante sana, asante sana.